Baada ya Jux kusherekea siku yake ya kuzaliwa mwezi huu wa 9 kule Lagos, Nigeria, akisherekea na mpenzi wake Mnigeria Priscilla na familia yake kule, akiwemo mama yake Priscilla ambaye ni Iyabo Ojo, kumpokea kwa mapokezi ya upendo mkubwa. Alirejea Tanzania na huku vile vile kukafanyika shughuli pale nyumbani kwa Jux, ambapo ilikuwa ni mwendo wa Kigoma na Uswahili mwingi kumkaribisha huyu bibie Mnigeria. Hiyo shughuli imemkosha sana mama mkwe ambaye wanamuita Queen Mother Iyabo Ojo, ambaye ameweka hiyo video kuonesha highlights tu za kile ambacho kilitokea katika siku hiyo, ambapo ameandika "Thank you so much to the beautiful women of the Mkambala family for the acceptance and warm welcome of my precious daughter is Prissy Ololufe." Akamtagi hapo Juma Jux kwamba amependa sana wanawake wazuri wa familia ya Mkambala ambao wamempokea vizuri kabisa, amempa mapokezi ya upendo mkubwa binti yake wa thamani, na akasema "A special thank you to my beautiful, energetic, superb and amazing in-law Fatma." Huyu Fatma ni dada yake na Jux, kwa hiyo anampongeza pia yeye kwa kusuka haya mapokezi ambayo yamepokelewa vizuri sana, na naona pia hapa binti yake Prissy amecomment "my queen." Kwa hiyo wengi sana wamependa sana kikweli mapokezi haya. Hii ni post ambayo imepata, ameweka masaa kama 18 yaliyopita, lakini imepata comments zaidi ya 5668 na likes 165,000, kwa maana ya kwamba watu wamependa sana kile ambacho wamekiona katika video hii, ambapo palitandazwa mikeka pale na ukatengenezwa muonekano fulani wa Kiswazi, hata walivyokuwa wamevaa madera na nini, inaonyesha kabisa kwamba hii ilikuwa ni yalikuwa ni mapokezi ya Kiswahili zaidi, na wa Nigeria wamependa sana hapa kile ambacho kimefanyika. Na kiukweli kati ya Priscilla pamoja na Jux yamechukua level ya juu sana muda mfupi sana hapa. Yani tunaona kabisa kwamba pengine kama mambo yakienda kama yalivyopangwa ama kama Mwenyezi Mungu akiwajalia, basi tunaweza ukala ubwabwa very soon, na Jux na Priscilla wakaziunganisha nchi mbili, Nigeria na Tanzania, katika ndoa. Tusubiri tuone kama itakuwa hivyo, kwa sababu kama wanapendana, kipi kitakachowakwamisha? Pongezi kwao maharusi watarajiwa. Wakati huo ni kukuonesha hii hapa gari ni Toyota Harrier Anaconda ambayo ni Advanced Premium Edition mwaka 2018, cc 1990, mileage ni mpya kabisa hii, ina 5345 peke yake, ina muziki mzito, ina leather seats na ndani ni safi kweli kweli. Gharama yake ni shilingi milioni 68 ikiwa na usajili kabisa. Je, umeipenda Anaconda hii? Basi inapatikana kupitia Mtashi Motors. Kama umeipenda na ungependa kuwasiliana nao, namba zao ni 0717712221 au unaweza ukafollow kwenye Instagram mtashi_motors ili kwenda kutazama ndinga zingine kali walizonazo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.